Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Je, kwa nini serikali isiagize kuwe na madereva na kondakta wa jinsia zote kwenye mabasi ya shule ili kudhibiti vitendo vya ukiukwaji wa maadili?
Kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia waraka wa elimu namba 1 wa mwaka 2023 imetoa maelekezo kwa wamiliki wote wa shule zinazotoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi kuhakikisha kuwa wanakuwa na wahudumu wa kike na wa kiume katika kila basi au gari linalosafirisha wanafunzi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa safari. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na waraka huo, wizara ilikutana na wadau wa elimu kujadiliana namna bora ya kutekeleza waraka tajwa na tulikubaliana kwamba deadline ya kutekelezwa imefutwa. Hivyo wadau wote wanatakiwa kujitahidi kutekeleza waraka huo, na kabla ya kupanga deadline nyingine tutapanga kikao na wadau wote kujadiliana namna ya utekelezaji. Kwa sasa tunahimiza kwamba mabasi yote ya wanafunzi yawe na watumishi au wahudumu wa jinsia zote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Najma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwapongeze serikali kwa kuchukua mikakati maalum kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, ni hatua gani watachukuliwa ambao hawatotekeleza agizo hilo au maelekezo hayo ya serikali? Lakini swali langu la pili, kutokana na hali ilivyo sasa hivi hapa nchini kwetu na harakati ambazo wazazi na walezi tunazo, kuna umuhimu wa wale wasaidizi wetu ambao wanaishi na watoto wetu majumbani kuwa na elimu ya ulezi wa watoto. Mambo haya tayari yanafanyika duniani. Ukienda bara la Amerika yapo, ukienda bara la Asia yapo, ukienda bara la Ulaya pia yapo, lakini pia na bara la Afrika. Kwa mfano nchi ya South Africa tayari wana training za child care training kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu waweze kupata malezi bora. Je, ni lini serikali itaanzisha vitengo hivi maalum hata kama ikiwa ni VETA kuwafundisha wale madada wetu wanaotoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wanaokuja kufanya kazi majumbani ili waweze kupata hiyo training kwa ajili ya kuwalea watoto wetu kwa malezi yanayostahiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Najma Giga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la kwanza anataka kufahamu mkakati na hatua za serikali zitakazochukua kwa wale ambao watakaopinga utekelezaji wa waraka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu. Serikali inaendesha taratibu zake kwa mujibu wa kanuni, sheria, taratibu na miongozo. Kwa yule atakayekaidi au kupinga au kwa namna yoyote ile akakataa kutekeleza, basi sheria, kanuni na taratibu ndizo ambazo tutakazotumia kuhakikisha kwamba waraka huu unatekelezwa ili mambo yote yakae sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala lake la pili anataka kufahamu mkakati wa serikali juu ya namna gani tunafanya kwa wale wahudumu wa majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu. Wizara ya Elimu kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA tumeanzisha kozi mbalimbali. Sasa hivi tumeanza na hizi kozi za housekeeping ambazo zinafundisha hawa wahudumu wa majumbani au ma house girl na ma house boy. Naomba tuchukue ushauri huu wa Mheshimiwa mbunge, ni ushauri mzuri, twende tukaufanyie kazi, tuweze kuangalia namna bora ya kuweza vile vile kuingiza kozi au kuchopeka kozi ya child care training kwa wale wahudumu wa majumbani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.